Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Siku ya leo ninamtukuza Mungu wa Israeli ambaye ameweza kutupia kibali tena tumeweza kukutana majira haya. Shalom, shalom, amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Siku ya leo nimekuja na ndoto hizi za kinabii ambazo utakapoziota elewa kabisa kuna jambo Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe au Yesu Kristo anajaribu kusema na wewe kwa njia ya ndoto. Sasa ndoto zenyewe tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto nywele zako zilikuwa fupi lakini zimeota kwa ghafla. Hapo nyuma nimetoa tafsiri ya kuota unasukwa nywele, unanyolewa nywele, lakini tafsiri nyingine pale ambapo ukaona nywele zako ni fupi au ni upala, kichwa chako ni upala kabisa, kina nywele, lakini kwa namna ya ajabu ukashangaa nywele zako zimeota, na zimeota kwa wingi sana, zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba wewe mwenyewe mpaka unastaajabu, na ni kwenye ndoto. Sasa ndoto namna hiyo unapokuwa unaota nywele nyingi zimejaa kwenye kichwa chako ni ishara ya kurejeshewa utukufu wako. Napoongelea kurejeshewa utukufu wako, maanake kurejeshewa nguvu yako ya kumiliki na kutawala, kwa sababu ukiota ndoto unanyolewa nywele ni alama ya kuondolewa utukufu wako. Ukiota ndoto unafungwa, unasukwa nywele ni alama ya kufunga ufahamu wako. Lakini ukiota ndoto nywele zako zinaota, tafsiri yake ni kwamba unarejeshewa utukufu wako, unarejeshewa heshima yako, unarejeshewa kibali chako, unarejeshewa neema yako, unarejeshewa utajiri na hatima yako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiona au unaiota ulimwengu wa roho, elewa kabisa ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo usidharau wala usipuuzie. Unatakiwa kusimama sana katika maombi ya kumshukuru Mungu kwamba asante kwa sababu umenitetea, unaniwazia mema. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukiota ndoto bomba la maji, watu wamepanga foreni, wanachota maji kwenye ndoo, kwenye majaba, sehemu yoyote ile, ni kwenye ndoto, lakini kwa namna ya ajabu foreni hizo ni wa 10, wa 11, lakini umefika muda wako wewe kuteka maji, ukashangaa yale maji yamekauka kwenye hicho kisima au yamekauka kwenye hilo bomba. Ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiona kwenye usingizi wako, tafsiri yake ni kwamba unajulishwa kuna maadui wanaoweka zuio la wewe kufanikiwa. Yaani ukiota tu ndoto ya namna hiyo, tambua kabisa kuna mafanikio ambayo yako mbele yako inatakiwa uyapate, lakini kuna uchawi ambao unatenda kazi pale ambao unaenda kukuharibia wewe kibali chako au kukuharibia wewe neema yako au kukuharibia wewe utukufu wako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota usidharau wala usipuuzie, manake ni Mungu anajaribu kukwambia kwamba kuna uchawi au ushirikina unaotenda kazi upo kinyume na wewe. Ni nini kinahitajika? Unahitajika uombe sana, unahitajika ufunge sana kuondoa hivi vikwazo ambavyo wachawi wanakuletea katika safari ya mafanikio yako. Lakini tunasema kwamba ndoto nyingine ni kwamba naona ukiota ndoto unatembea pekupeku katika njia, lakini unatembea katika hali ya upweke au unatembea katika hali ya huzuni, unatembea katika hali ya unyonge, lakini ni kwenye ndoto. Hasa ukiota ndoto ukiona unatembea pekupeku, unatembea pekupeku barabarani na ni hali ya upweke, tafsiri jambo la kwanza manake umenyang'anywa mamlaka. Hilo lazima ulielewe, mamlaka umenyang'anywa, lakini pia nguvu za kutokuwa na kibali pia zinakuandama, au tunasema umenyang'anywa kibali cha kimaisha. Roho ya umaskini itatembea na wewe, roho ya huzuni itatembea na wewe. Kwa nini kinahitajika hapo? Unahitajika uingie sana kwenye maombi. Wapo wengi wanaota ndoto, ni waotaji wa ndoto wazuri, lakini sio watendaji kazi wa ndoto. Waotaji wazuri lakini ni watu wanaopuuzia ndoto. Kwa hiyo ukiwa unaota ndoto alafu unapuuzia ndoto, na kuambia kitu cha kweli, hauwezi kupata baraka wala mafanikio. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika hapo, unahitajika usimame sana katika maombi unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Lakini ndoto nyingine ya ushindi Nimalizie hapa ni pale ambapo tunasema ukaona umelala, lakini kwa namna ya ajabu ukaota Ameshika kibuyu, lakini ukaona umemnyang'anya kile kibuyu, au ameshika pembe au ameshika uchawi, ukaona umemnyang'anya na umevunja vunja vipande vipande, tafsiri yake ni kwamba unapewa taarifa umeshinda uchawi ambao ulikuwa unatenda kazi kinyume chako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo ni ndoto ya ushindi na ni ndoto pia ya baraka. Kwa hiyo unahitaji umshukuru sana Roho Mtakatifu kwa hiyo ndoto ambayo amekuoteshea, kwa sababu ni ndoto ya ushindi. Mungu anakuwazia mema. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu itukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Lakini pia tunasema usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia usisahau kulike na kucomment, usisahau kushare, na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.